Golikipa namba 2 wa kikosi cha Simba Beno Kakolanya, mara baada ya Aishi Manula kuumia, tulitarajia kwamba huyu adake, lakini alidaka golikipa namba 3 wa Simba Ali Salim kwenye mechi ya dabi. Watu wakasema kwamba huyu Beno Kakolanya anahusishwa na Singida ambaye kwa hivi sasa ni Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate pamoja na Yanga zina ukaribu, hivyo anaweza akachomesha. Leo hii taarifa kutoka Simba, ameshapewa mkono wa kwaheri. Simba inasema uongozi wa klabu unajulisha umma kuwa hatutaendelea kuwa na mlinda mlango Beno Kakolanya baada ya mkataba wake kumalizika. Hii ni taarifa kutoka Simba wakithibitisha wameagana na nyota wao golikipa namba 2 wa klabu ya Simba Beno Kakolanya. Sababu ya Beno Kakolanya kuendelea kukaa benchi wakati Aishi Salum Manula hayupo leo imejulikana mara baada ya Beno Kakolanya kupewa mkono wa kwaheri. Ilikuwa ni tetesi kwamba huyu Beno Kakolanya hatadaka mechi ya Simba na Yanga kwa sababu Beno Kakolanya alishasaini mkataba na Singida Fountain Gate. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.